Wakazi wa kaskazini mwa China wanapambana kuzuia kuenea kwa jangwa kwa kujenga eneo maarufu la Ukuta Mkuu wa Kijani Hai. Ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wanasayansi wa misitu na maofisa wa eneo la kaskazini magharibi mwa China la Ningxia wa kabila la Wahui na mkoa unaojiendesha wa Xinjiang wa kabila la Uyghur wanajenga ukuta mkuu wa kijani kama sehemu ya juhudi za China kukabiliana na kuenea kwa jangwa. China ambayo ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na hali mbaya ya jangwa imepata maendeleo makubwa katika kuzuia kupanuka kwa jangwa baada ya miongo kadhaa ya juhudi. Hili ni jambo la maana hasa katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi ambako mvua ni nadra sana. Watafiti katika mji wa Yinchuan ambao ni mji mkuu wa Ningxia wanasema kwamba baada ya majaribio ya muda mrefu wamepata spishi za mimea zinazofaa zaidi, yani Prunus mongolica, ili kusaidia juhudi zao za kukomesha kuenea kwa jangwa katika eneo hilo. Mji huo sasa ni maskani ya eneo la majaribio lililo na bustani ya miche na kituo cha kuzalisha kwa spishi hiyo. Hata hivyo, hii ni sehemu tu ya juhudi za Ningxia za kukabiliana na kuenea kwa jangwa. Kanda hiyo pia inashiriki kikamilifu katika mpango wa misitu ya Kingo Tatu Kaskazini, kampeni ya mazingira ya miongo kadhaa ambayo ilianza mwishoni mwa miaka ya 1970 na inatarajiwa kudumu hadi mwaka 2050. Chini ya mpango huu, China inapanga kupanda mabilioni ya miti ili kujenga ukuta mkuu wa kijani kupitia mikoa ya kaskazini magharibi, kaskazini na kaskazini mashariki ili kuzuia kuenea kwa jangwa. Hadi sasa, asilimia 53 ya ardhi ya jangwa nchini China imerejeshwa kuwa ardhi ya kawaida. Wakati mpango huo ukiendelea, China inatarajiwa kuona ardhi iliyoharibiwa zaidi ikirejeshwa karibu na Ningxia, na Xinjiang pia iko katika mstari wa mbele katika mpango huo. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.